Na mtazamaji wa Star Religion, karibu tena katika kipindi chako pendwa kabisa cha Matendo ya Kanisa. Matendo ya Kanisa leo tumekuja hapa katika kanisa la Waadventista Sabato mtaa wa Sumve na kanda ya Kadashi hii. Nyuma yangu hapa tunaenda kufungua ile kipengele cha uimbaji na kipaji, na nyuma yangu hawa ni waimbaji kutoka kwaya gani? Kutoka kwaya ya Masalio. Wanakuja na wimbo mzuri kabisa. Kumbuka huku wao asili yao ni mipingo, namaanisha uimbaji wa kutumia magitaa. Nimepata jumbe nyingi sana katika simu yangu kwamba tunahitaji nyimbo za magitaa katika kanisa la Waadventista Sabato mtaa wa Sumve. Kwa jina naitwa Yohana Benjamin, mwenyeji wenu kwa siku ya leo. Tubarikiwe na matangazo haya, baki na sisi.
Katika kitabu cha uzima watu wengi hawataandikwa, wamejikwaa na kuanguka, wamepotea katika dhambi. Katika kitabu cha uzima watu wengi hawataandikwa, wamejikwaa na kuanguka, wamepotea katika dhambi. Wanaandikwa wale washindi kwenye kitabu kile cha uzima. Wanaandikwa wale washindi kwenye kitabu kile cha uzima. Ombi letu kwa Yesu Mwokozi, utuandike kwenye kitabu, ili Bwana utakapokuja tukulaki nasi mawinguni. Ombi letu kwa Yesu Mwokozi, utuandike kwenye kitabu, ili Bwana utakapokuja Kila mahali yeye ni nuru, penya giza. Fanya kazi ya Mungu mwenzangu, kupeleka vitabu nyumba kwa nyumba, tumwinue Yesu kila mahali, yeye ni nuru, penya giza. Tumaini la Bwana leo ni kuona waume na wake wakienda kila mahali kutoa shuhuda kwa watu. Ni kazi ya maana sana inayowaandaa watu. Ni kazi ya maana sana inayowaandaa watu.
Tusafishe dhambi, Yesu tutakase. Kwetu Yorodani ni Yesu, twendeni tukaponywe dhambi. Yesu atusafishe dhambi, Yesu tutakase. Hata kwa Israeli Yordani walipita, walipita Yordani kuelekea Kanaani. Hata kwa Israeli Yordani walipita, walipita Yordani kuelekea Kanaani. Mto ulishatakaswa, ni hakuna matatizo. Mto ulishatakaswa, ni hakuna matatizo. Kwetu Yordani ni Yesu, twendeni tukaponywe dhambi. Yesu atusafishe dhambi, Yesu tutakase. Kwetu Yordani ni Yesu, twendeni tukaponywe dhambi. Yesu atusafishe dhambi, Yesu tutakase. Yordani tuelewe, ni mto wa ajabu. Yesu alibatizwa mto wa Yordani. Yordani tuelewe, ni mto wa ajabu. Yesu alibatizwa mto wa Yordani. Yordani ni mto mteule kwa Mungu. Yordani ni mto mteule kwa Mungu. Kwetu Yordani ni Yesu, twendeni tukaponywe dhambi. Yesu atusafishe dhambi, Yesu tutakase. Kwetu Yordani ni Yesu, twendeni tukaponywe dhambi. Yesu atusafishe dhambi, Yesu tutakase. Wanasiasa wengi duniani wanapiga kampeni kwa juhudi, wakiwania kuwa washindi, lengo lao wawe watawala, na wanatoa ahadi nyingi za kuwatoa watu katika utumwa wa umasikini uliokithiri, katika utumwa wa umasikini uliokithiri.
Maishani mwao, mwenye uwezo wa kututoa katika utumwa, utumwa mbaya wa dhambi na umasikini. Sisi tunapiga kampeni, kampeni ya Yesu, watu wamchague Yesu maishani mwao, mwenye uwezo wa kututoa katika utumwa, utumwa mbaya wa dhambi na umasikini. Bendera ya Yesu inapepea, nasi tunapiga kampeni, tunampigia kampeni Yesu, watu wamchague kiongozi bora mwenye ahadi zinazotimia, si kama vile wanasiasa wasivyotimiza ahadi zao, si kama vile wanasiasa wasivyotimiza ahadi zao. Sisi tunapiga kampeni, kampeni ya Yesu, watu wamchague Yesu maishani mwao, mwenye uwezo wa kututoa katika utumwa, utumwa mbaya wa dhambi na umasikini. Sisi tunapiga kampeni, kampeni ya Yesu, watu wamchague Yesu maishani mwao, mwenye uwezo wa kututoa katika utumwa, utumwa mbaya wa dhambi na umasikini. Watu watakaomchagua Yesu awe kiongozi wao, atawatoa katika utumwa, utumwa mbaya wa dhambi ulioleta mauti kwa binadamu na wanyama. Yesu atawapa makao ya amani na uzima wa milele. Yesu atawapa makao ya amani na uzima wa milele. Sisi tunapiga kampeni, kampeni ya Yesu, watu wamchague Yesu maishani mwao, mwenye uwezo wa kututoa katika utumwa, utumwa mbaya wa dhambi na umasikini. Sisi tunapiga kampeni, kampeni ya Yesu, watu wamchague Yesu maishani mwao, mwenye uwezo wa kututoa katika utumwa, utumwa mbaya wa dhambi na umasikini. Katika uaminifu wako ewe mwanadamu, una uaminifu usioelezeka. Kwa nini unamwimbia Mungu yule wa mbinguni? Mtolee matoleo yake kwa uaminifu. Kwa Nini unamwibia Mungu yule wa mbinguni? Mtolee matoleo yake kwa uaminifu. Mali zote katika mashamba yote tutoeni kwa Mwokozi Yesu. Vitu vyote alitupa Yesu, tutoeni kwa Mwokozi Yesu. Mali zote katika mashamba yote tutoeni kwa Mwokozi Yesu. Vitu vyote alitupa Yesu, tutoeni kwa Mwokozi Yesu. Kazi ya mikono yako ile ufanyayo ni kazi aliyokupa Bwana Mwokozi Yesu. Kwa nini usimwamini Mungu kwa kumtolea kwa matoleo yake kwa uaminifu? Kwa nini usimwamini Mungu kwa kumtolea kwa matoleo yake kwa uaminifu? Mali zote katika mashamba yote tutoeni kwa Mwokozi Yesu. Vitu vyote alitupa Yesu, tutoeni kwa Mwokozi Yesu. Mali zote katika mashamba yote tutoeni kwa Mwokozi Yesu. Vitu vyote alitupa Yesu, tutoeni kwa Mwokozi Yesu. Moyo wako leo ndugu, urejeshe kwake Yesu, uitoe mali yake kwa uaminifu. Kufumba na kufumbua atakujazia maradufu kadiri ya uaminifu. Kufumba na kufumbua atakujazia maradufu kadiri ya uaminifu. Mali zote katika mashamba yote tutoeni kwa Mwokozi Yesu. Vitu vyote alitupa Yesu, tutoeni kwa Mwokozi Yesu. Mali zote katika mashamba yote tutoeni kwa Mwokozi Yesu. Vitu vyote alitupa Yesu, tutoeni kwa Mwokozi Yesu.
Sauli alikuwa mfalme, lakini alipatwa na wivu, alitaka kumuangamiza Daudi. Daudi alipokuwa mfalme, cha ajabu yeye kauliza, kuna mtu kwa Sauli nimtendee mema? Nani kabaki katika nyumba ya Sauli nimtendee mema? Daudi hakukumbuka ya nyuma mabaya ya Sauli. Hii roho hii ya kutolipiza na kutoka na kinyongo moyoni ndio Mungu anayotaka kuimarisha pendo. Nani kabaki katika nyumba ya Sauli nimtendee mema? Daudi hakukumbuka ya nyuma mabaya ya Sauli. Hii roho hii ya kutolipiza na kutoka na kinyongo moyoni ndio Mungu anayotaka.
Moyoni, moyoni, moyoni twatambua kuwa twakosewa, lakini kisasi si juu yetu. Omba mema mema kwa adui, Mungu ajua. Nani kabaki katika nyumba ya Sauli nimtendee mema? Daudi hakukumbuka ya nyuma mabaya ya Sauli. Hii roho hii ya kutolipiza na kutokana kinyongo moyoni ndio Mungu anayotaka ili kuliimarisha pendo. Nani kabaki katika nyumba ya Sauli nimtendee mema? Daudi hakukumbuka ya nyuma mabaya ya Sauli. Hii roho hii ya kutolipiza na kutokana kinyongo moyoni ndio Mungu anayotaka ili kuliimarisha pendo. Ndio Mungu anayotaka ili kuliimarisha pendo.
Mungu kwanza, mengine baadaye. Mungu kwanza, mengine baadaye.
Mungu kwanza, mengine baadaye. Tumtafuteni Muumbaji wetu. Mungu kwanza, mengine baadaye. Tumtafuteni Muumbaji wetu. Tafuta, tafuta ufalme wa mbinguni, na mengine yote utazidishiwa. Tafuta, tafuta ufalme wa mbinguni, na mengine yote utazidishiwa. Ni mbiu kauli Bwana Yesu mlimani walisikia. Ni mbiu kauli Bwana Yesu Ni Mungu kwanza kwa kila jambo, mengine yatakuwa ya baadaye. Sifa heshima kwa Mungu kwanza, mengine yatakuwa ya baadaye. Ni Mungu kwanza kwa kila jambo, mengine yatakuwa ya baadaye. Sifa heshima kwa Mungu kwanza, mengine yatakuwa ya baadaye. Nguvu zetu zote na akili zetu, muda wetu wote nayo mali yetu, tuchague kumpa Mungu kwanza, yeye ni wa kwanza maishani. Tuchague kumpa Mungu kwanza, yeye ni wa kwanza maishani. Ni Mungu kwanza kwa kila jambo, mengine yatakuwa ya baadaye. Sifa heshima kwa Mungu kwanza, mengine yatakuwa ya baadaye. Ni Mungu kwanza kwa kila jambo, mengine yatakuwa ya baadaye. Sifa heshima kwa Mungu kwanza, mengine yatakuwa ya baadaye. Tukimweka Mungu kuwa wa kwanza katika maisha yetu yote haya, ndipo mahitaji yetu yote tutazidishiwa naye Mungu, ndipo mahitaji yetu yote tutazidishiwa naye Mungu. Ni Mungu kwanza kwa kila jambo, mengine yatakuwa ya baadaye. Sifa heshima kwa Mungu kwanza, mengine yatakuwa ya baadaye. Ni Mungu kwanza kwa kila jambo, mengine yatakuwa ya baadaye. Sifa heshima kwa Mungu kwanza, mengine yatakuwa ya baadaye. Sasa Yesu yuko hekaluni kule mbinguni kama kuhani akipatanisha wanadamu wanaotubu dhambi zao. Sasa Yesu yuko hekaluni kule mbinguni kama kuhani akipatanisha wanadamu wanaotubu dhambi zao.
Aihukumu dunia yetu. Siku moja Yesu atatoka katika chumba cha uombezi, atageuka kuwa hakimu, aihukumu dunia yetu. Dunia yote ikae kimya, kuhani wetu akihudumu, akishughulikia dhambi zote zilizotendwa na wanadamu. Watu wote na wanyenyekee, waungame dhambi na kutubu, wafaidike na huduma ya Yesu. Rehema bado haijafungwa. Dunia yote ikae kimya, kuhani wetu akihudumu, akishughulikia dhambi zote zilizotendwa na wanadamu. Watu wote na wanyenyekee, waungame dhambi na kutubu, wafaidike na huduma ya Yesu. Rehema bado haijafungwa. Kazi ya kuchunguza tabia za wanadamu yafanya sasa, ndiyo kazi ya mwisho anayoifanya Yesu patakatifu. Kazi ya kuchunguza tabia za wanadamu yafanya sasa, ndiyo kazi ya mwisho anayoifanya Yesu patakatifu. Bado angali akiombea kwa Baba yake, damu yake iwatakase wadhambi wote wanaotubu dhambi zao. Bado angali akiombea kwa Baba yake, damu yake iwatakase wadhambi wote wanaotubu dhambi zao. Dunia yote ikae kimya, kuhani wetu akihudumu, akishughulikia dhambi zote zilizotendwa na wanadamu. Watu wote na wanyenyekee, waungame dhambi na kutubu, wafaidike na huduma ya Yesu. Rehema bado haijafungwa. Dunia yote ikae kimya, kuhani wetu akihudumu, akishughulikia dhambi zote zilizotendwa na wanadamu. Watu wote na wanyenyekee, waungame dhambi na kutubu, wafaidike na huduma ya Yesu. Rehema bado haijafungwa. Watu wote lazima wajue tunaye Yesu mtetezi, mwenye uwezo wa kusamehe tunapoomba kwa jina lake. Watu wote lazima wajue tunaye Yesu mtetezi, mwenye uwezo wa kusamehe tunapoomba kwa jina lake. Hakuna jina jingine tena linaloweza kuiokoa sayari yetu hii dunia na dhambi zake bila ya Yesu. Hakuna jina jingine tena linaloweza kuiokoa sayari yetu hii dunia na dhambi zake bila ya Yesu. Dunia yote ikae kimya, kuhani wetu akihudumu, akishughulikia dhambi zote zilizotendwa na wanadamu. Watu wote na wanyenyekee, waungame dhambi na kutubu, wafaidike na huduma ya Yesu. Rehema bado haijafungwa. Dunia yote ikae kimya, kuhani wetu akihudumu, akishughulikia dhambi zote zilizotendwa na wanadamu.
Watu wote na wanyenyekee, waungame dhambi na kutubu, wafaidike na huduma ya Yesu. Rehema bado haijafungwa. Bwana Yesu anauliza, nani sasa ni mtume shambani akavune, mavuno yamekoma. Bwana atampa na uwezo kufanya kazi yake. Nani leo na aseme, mimi Bwana unitume? Nani leo na aseme, mimi Bwana unitume? Daima unapita, amka uanze kazi, ungali bado mchana, giza halijakuwepo. Waimbaji na tuimbe, wahubiri tuhubiri, wachungaji wafundishe neno la Mungu wa kweli. Waimbaji na tuimbe, wahubiri tuhubiri, wachungaji wafundishe neno la Mungu wa kweli. Tumia talanta yako uliyopewa na Bwana, tangaza ujumbe wake, watu wote wasikie. Popote unapokwenda, fanya kazi ya Bwana. Nani leo na aseme, mimi Bwana unitume? Nani leo na aseme, mimi Bwana unitume? Daima unapita, amka uanze kazi, ungali bado mchana, giza halijakuwepo. Waimbaji na tuimbe, wahubiri tuhubiri, wachungaji wafundishe neno la Mungu wa kweli. Waimbaji na tuimbe, wahubiri tuhubiri, wachungaji wafundishe neno la Mungu wa kweli.